Nikiamini kwa kupambana wewe pamoja na serikali. Lakini hapa hapa sekondari tumejenga vyumba zaidi ya vitatu vya madarasa pamoja na choo. Lakini kwenye idara hii ya elimu pale shule ya msingi Karisima, Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali ilipa shilingi milioni 66. Lakini baada ya kupata hizi fedha zilikuwa na maelekezo ya kujenga vyumba vitatu vya madarasa pamoja na choo. Lakini kwa umoja wetu kama Kitongosima, wananchi wa Lugeye nao waliona lazima waungane na serikali kwa ajili ya kuzipokea fedha na kujenga. Tukawa tumeungana na kujenga vyumba vitano vya madarasa. Lakini kwa hayo yote naishukuru serikali kwa niaba ya wanakitongosima. Lakini Mheshimiwa mbunge wetu ambaye leo amekuja kuongea na watumishi wa tarafa ya Kahangara, niwakaribishe katika eneo la kata ya Kitongosima, katika eneo la shule ya sekondari ya Lugeye. Kwa hiyo niombe tu kwamba usalama upo, watumishi wote wanakusubiri waongee nao. Kwa haya machache niombe nikomee hapa, nikukaribishe. Karibu sana mgeni rasmi, ongee na watumishi hawa ambao umetufanyikia kwenye eneo la Kitongosima. Nashukuru sana.
Tuongeze makofi kwa Mheshimiwa Diwani.
Hawajafika kwa sababu mbalimbali, kwa sababu ya moyo mkubwa sana wa upendo ambao umeonyesha kwa ajili ya kuweza kuwasikiliza watumishi na kuweza kukaa nao, kusikiliza changamoto zinazowakabili, kusikiliza kero zao, kusikiliza ushauri, kufungua meza ya mjadala ili tuone kwa pamoja tunawezaje kutoa huduma kwa wananchi wa wilaya ya Magu ili sote kwa pamoja tuweze kufanya Magu kuwa sehemu ambayo kila mwanamagu na Watanzania wote wanaitegemea. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mbunge, naomba nikujulishe kwamba idadi ya watumishi wa tarafa hii ni wengi sana, lakini tumeingiliana, zoezi hili limeingiliana na zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Pia tuna watumishi wengi kutoka tarafa hii ambao wako kule shule ya sekondari Magu wakiendelea na zoezi hilo. Kwa hiyo ndio maana unaona namba hii, lakini nikuhakikishie kwamba kwa uwakilishi huu sina shaka kabisa kwamba ujumbe utakaoutoa utafika kwa watu wote. Wanasimama kwa uadilifu mkubwa kusimamia kila shilingi ya serikali kwamba inafanya kazi iliyokusudiwa. Nawapongeza sana na nawashukuru sana. Kikao hiki si changu, nikushukuru, nilikuwa nataka kusema kwa niaba ya watumishi na kukushukuru tena kwa kuona umuhimu wa wewe kuzungumza na wao. Asante sana, na kwa heshima kubwa sasa nimkaribishe Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri yetu ndugu yangu Hilary Nasoro, ambaye kwa kiasi kikubwa yeye pamoja na baraza la madiwani wanafanya kazi kubwa sana. Ndio maana unaona mambo haya yanakwenda, na wao ndio mamlaka ya nidhamu ya watumishi hawa sehemu kubwa walioko mbele yako. Kwa hiyo naomba kwa heshima sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikukaribishe uzungumze na kikao.
Iwa tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Ndugu zanguni, sitaki kusema sana, nataka nijifunze jambo kutoka kwenu, kwa sababu tukiwepo hivi ni tukawasikiliza, nikawasikiliza na mimi nitajifunza jambo kutoka kwenu, na nikishajifunza itanielekeza namna gani nifanye kazi pamoja na timu yangu ya baraza la madiwani, ikiwa ni kamati ya nidhamu inayoshughulikia watumishi wote wa halmashauri hii. Kwa hiyo nitakuwa nimejua nini cha kufanya, lakini nipongeze Mheshimiwa Mbunge kwa hatua hii ulionayo ya kukutana na watumishi kila tarafa.
Ni hatua nzuri. Nadhani umejifunza mengi toka Ndagalu, Mkumbini na leo kwa Kahangara, ukamalizia na Sanjo. Itakufumbua macho kwa mambo mengi na utajua namna gani sasa nitafanya kwa kushirikiana na wenzangu tuliopo ambao ni wasaidizi wako kuweza kwenda kupita. Niombe tu kama alivyosema mkurugenzi, muwe wawazi, mseme, sisi tujifunze, kishajifunza tujue tunatatua vipi na tujue tunasaidizana vipi. Baada ya kusema hayo, nishukuru, asante sana.
Kutatua matatizo ya wananchi, kuwatoa mahali walipo na kuwapeleka mbele zaidi. Lakini siseme sana, Chama cha Mapinduzi kimeamua kuona nini hapa kwa siku ya leo, kwa tujisikie tuko huru kabisa. Na cha pili, nimshukuru sana ndugu yetu mbunge kwa kazi anayofanya. Anafanya kazi kubwa sana, ni mwadilifu tofauti na viongozi wengine walioshika nafasi ya ubunge kwa miaka iliyopita. Mimi tangu niko kwenye Chama cha Mapinduzi sijawahi kuona mbunge anayekutana na wananchi wake, anayekutana na viongozi wa serikali, kushare nao chakula, kubadilishana mawazo. Hili mbunge analifanya kwa kutambua umuhimu wake. Na kwa leo, kwa sababu tuko hapa, mjisikie mko huru kabisa, hatupelekani mahakamani wala hatupelekani mahala popote pale. Kero ulionayo iseme hapa hapa, na sisi Chama cha Mapinduzi tulibebe mahala panapobidi tukafanyia kazi, tukafanyia kazi. Na kama kuna kero au kuna tatizo ambalo umeenda kwenye ofisi ya mkurugenzi ukashindwa kusikilizwa, ni vyema ukalisema. Umeenda kwenye ofisi ya mbunge ukashindwa kusikilizwa, ni vyema ukalisema. Umeenda Chama cha Mapinduzi ofisi ya CCM wakashindwa kusikiliza, ni vyema tuwe wazi tuseme. Na ndio maana tukasema siku ya Jumapili tukutane na nyinyi hapa kwa uhuru zaidi, na ndio maana kuna vinywaji vinapopita mbele yetu tuvitumie, wala tusiviogope kuvitumia, kwa sababu viongozi wakuu wako hapa hapana. Niliokusa kabisa kutumia chochote chochote kile unachotumia, na wala hakuna mtu atakayekushika ubaya. Kimeandaliwa kwa ajili yako. Ndugu zangu, mimi nimshukuru sana mkurugenzi kwa yote aliyoyasema, lakini pia nimshukuru sana mbunge kwa uvumilivu. Wanasema maneno mengi ambayo hayana maana, na sisi kama Chama cha Mapinduzi tunatekeleza ilani, na hakuna mtu mwingine tunayemsikiliza zaidi ya mbunge tuliye naye. Na kama kuna mtu anayasema hayo kwa maandalizi yake, ajue anajimaliza mwenyewe. Wamesema mambo mengi sana kwenye mitandao, lakini si kweli. Inawezekana mbunge hawamjui kwamba yukoje, lakini kwa sisi tunaofahamu mbunge wetu alivyo ni mtu wa kujitoa sana, si mbunge babaishaji, si mbunge ombaomba. Ukimsikia mbunge ameomba, mbona ameomba kwa ajili ya kazi za maendeleo ya wilaya yake ya Magu. Tumekuwa na mradi wa maji wilaya ya Magu uliokuwa ukisuasua miaka nenda rudi, lakini kwa jitihada zake alipoingia kwa mahusiano, unajua tunakwenda kwa mahusiano ndugu zangu. Ukiwa na mahusiano mazuri, hata kama unakwenda kwa waziri wa maji atakusikiliza kwa sababu unaye mahusiano ya karibu. Kama huna mahusiano, ombi lako litatupiliwa. Nakumbuka siku moja rais alikuja, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, akasema, wanangu nawapenda sana, nimewaleteni mkuu wa wilaya msomi mzuri, na nina imani Magu itatoka mahala ilipo na kusonga mbele zaidi. Aliyesema hayo kutoka kwenye kiwanda cha Rakai. Sasa bila mahusiano kweli nchi itaenda? Waandike, waseme, lakini sisi lazima tufanye kazi na mbunge aliyepo. Tunamtambua kwa kazi zake anazofanya zilivyo nzuri na kwa uadilifu alionao. Kwa ndugu zangu, msiseme sana, Nimeambiwa kutoa salamu za chama. Kwa salamu za chama ni moja, ni hilo. Tuna imani tuna mbunge msikivu, mwadilifu, mpenda watu. Tumekuwa na wabunge mbalimbali. Sijawahi kuona kama kuna kona haya ya kukutana na watumishi na kusema kero zao. Sidhani kama ulishawahi kuliona hilo. Lakini kwa muda wa miaka 3 ndio maana tumekuwa na mbunge mwadilifu anayasema, anawaiteni, mnakaa naye, mnasema yote yanayowasumbueni yanatatulika, hakuna kisichotatulika. Tumeanzia Ndagalu, tumekuja Magu, leo tuko hapa. Mambo yanaenda vizuri sana, mambo yanaenda vizuri sana. Kwa yuko tayari kuwatumikieni na kufanya naye kazi kwa pamoja. Ndugu zangu, napenda kusema hizo ndo salamu za chama, sitapenda kusema sana. Mimi nawashukuru sana kwa mahudhurio yenu, na tuwe wasikivu tuweze kwenda vizuri, tuseme bila kuogopa. Sawa ndugu zangu, nawashukuruni sana, asanteni sana.
Cha kawaida kabisa, japo inaweza kuwa hakijawahi kufanyika kutokana labda na sababu ambazo zilikuwepo. Lakini mimi ni mbunge wa 8 kwenye jimbo letu la Magu. Nimeamua sasa ni vizuri kupata muda wa kukutana na watumishi ili kwanza tubadilishane mawazo, lakini nikiamini kwamba yapo mambo ambayo mnayo kama watumishi wetu wa wilaya, mwenyekiti wetu wa chama, mkurugenzi. Leo ni mwaka wa 4 nikiendelea na mikutano yangu ya kukutana na wananchi, lakini watumishi hawa wamenipa ushirikiano huko, na kwa kweli niseme tu kwamba wanafanya kazi sana sana kuliko tunavyotarajia. Wanafanya kazi sana kwa kweli. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe, kabla sijaendelea, jana tumepata msiba wa kitaifa. Vizuri tukasimama kidogo kwa kukumbuka ndugu zetu ambao wamepata msiba. Mungu azilaze roho za marehemu pahali salama.
Ukiangalia sisi watumishi, kwanza tulishindwa kusoma kwa wakati hadi pale bodi ya mkopo ilipoanza kutoa mikopo tukajiendeleza. Bodi hii inakata mikopo mara mbili ya kile ambacho ulitumia. Kwa mfano, kama ulipewa mkopo labda wa milioni 7 ulitumia kwa miaka 3, unakatwa mara mbili, na bado kila mwaka kuna asilimia ambayo inapanda, na bado kuna kodi. Unajikuta mtumishi huyo anakatwa labda milioni 14. Sasa unaweza ukakuta mtu, kwa mfano mimi nakatwa labda ndani ya miaka 5, ina maana anaweza kajikuta anakaribia kustaafu bado anakatwa mkopo. Ombi langu nilikuwa ninaomba kama inawezekana, basi mtuondolee walau hata kama ni penalty ipunguzwe. Hilo ndio ombi langu. Asante mheshimiwa.
Tunakwenda Mwamanga. Mwamanga. Kwa tunakwenda vizuri kama hajakamatwa kabisa. Walimu,
Kero langu, jina naitwa Mwakiromo na Sebwa Rusaka.
jina kabla sijashika.
Kero langu ni kuhusu posho ambazo zilikuwepo kipindi mimi naanza kazi. Kulikuwa kuna posho ya ufundishaji, kulikuwa kuna posho ya nyumba, lakini sielewi kwamba ni nini kilitokea hizo posho zikaondolewa, ili hali mpaka sasa hivi karibuni shule nyingi hazina nyumba za watumishi. Sasa kero langu ni hilo kwamba naomba Hizo posho ziweze kurudishwa, sababu tunaishi katika nyumba za upangaji na bei.
Jina naitwa Yuda. Kwa jina naitwa Yuda Makungu, mtendaji wa kijiji cha Nyanguge. Mimi kero yangu nazungumzia mambo mawili muhimu. La kwanza, uhamisho wangu wa 2010 bado sijalipwa mpaka sasa. La pili, niliondolewa kazini nikarudishwa kazini, mishahara yangu bado sijalipwa. La tatu sasa ndio la mwisho, naomba sasa niwe na mimi mfano katika utendaji, ili na mimi nipewe usafiri wa kutembelea vitongoji vyangu kwa kazi maalum.
Asante.
Haya, endelee.
Asante. Kwa jina naitwa Mwalimu Halima Abubakar Faruku. Nimeanza kazi mwaka 2012. Mpaka sasa sijapanda daraja kabisa. Kweli inakatisha tamaa. Hiyo ndio kero yangu, mkurugenzi na mbunge. Hapana maafisa utumishi. Asanteni.
Mwalimu Halima,
Kwanza nimshukuru diwani wangu, nishukuru mbunge, nishukuru pia mkurugenzi. Asante.
jina.
Kwa majina mimi naitwa Ayubu Kishiri Farajo, ni mwalimu wa shule ya sekondari Nyanguge. Jambo la kwanza nilitaka kutoa ushauri. Mimi sina kero ila na ushauri kwamba kama tukiwa tunafanya kazi shule ikafanya vibaya, ni lazima tupewe barua tujibu kwa nini shule imefeli. Lakini ni busara na ni vyema kama shule ikifanya vizuri, hata basi akapita yoyote, afisa elimu, mkurugenzi, nani, akasema hongereni, ni jambo la busara.
Mimi naitwa Grace Chandika kutoka shule ya sekondari Kahangara. Mimi nimesimama kwa lengo kubwa la kukushukuru kwa ajili ya msaada uliotupatia. Nakumbuka mwaka jana kwenye kikao na wananchi nilisimama nikazungumzia shida ya wanafunzi wa Kahangara, shida hasa ya maji. Ulituahidi kutuletea tank na kweli mwaka huu tumepokea sim tank kwa ajili ya kutunzia maji ya kunywa ya wanafunzi wetu Kahangara Sekondari. Tunashukuru sana kwa msaada huo. Mungu akubariki kwa hiyo, na siku nyingine utusaidie zaidi. Tunachoomba tu kwa sasa, Mungu atusaidie hayo maji yanayokuja na sisi Kahangara Sekondari tuyapate, ili wanafunzi wetu wawe na access kubwa, kwa sababu tayari wanayo sim tank, wawe na maji ya kutosha. Lakini pia nina kero ambayo si ya kiutumishi, ni juu ya sehemu ambayo tunaishi pale Kahangara. Tuna tatizo la maji. Sasa kwa wale viongozi wa maji, imekuwa sijui tuseme ni ubaguzi. Sisi watumishi tunabaguliwa, hata kama tunapoishi kuna mabomba ya maji, tukiomba tupewe maji hatupewi. Kwa hiyo tunateseka sana kupata maji.
Kwa sababu ni haki tu, na haki haina standard wala haki haina busara sheria. Kwa hiyo tutapata haki ya mtumishi kwamba alipwe haki yake. Jambo Zakaria afisa kilimo na
Unaweza ukatoa siku wakaja kubainisha. Unajua wako wengi wengi tatizo hilo. Ili hata wewe ukae nayo mezani mwenyewe ili uyabainishe kabisa.
mimi naomba waje Jumanne ya wiki ile nyingine, Tukubaliane hayo. Wote wenye kesi hizo za kutokulipwa Jumanne watakuja, na tumefanikiwa sana kwa watu wa Ndagalu, Mheshimiwa Mbunge. Walipokuja hiyo Jumanne tulikaa nao mmoja mmoja, na kweli kesi nyingi tuliweza kuziona, nyingine tulizishughulikia nyingi. Kwa nini naomba Jumanne na sio wiki ijayo? Ni kwa sababu tunategemea kuanza na uboreshaji wa daftari la kudumu. Tutakuwa busy sana kwa wiki pamoja na watu wa utumishi.
Umeelewa vizuri?
Sio itakuwa tarehe ngapi?
Sio wiki inayoanza kesho.
Itakuwa tarehe ngapi? Jumanne. Kitu kama hicho cha jina, mimi sidhani kama kilitakiwa kije kwenye mkutano huu ndio tufanyie kazi. Kwa hiyo mimi niombe tu kwamba haya mambo mengine, na kote tulikopita tumeambiwa kwamba kuna changamoto ya mawasiliano kati ya ofisi ya utumishi na watumishi. Kwa hiyo tumeanza kufanyia kazi, Mheshimiwa Mbunge, na kuambia tumefanya kikao na wao kama idara kwa hatua ya kwanza, na wao wamefanya kikao, na bado tunaendelea kufanyia kazi mambo yote ambayo yametolewa na watumishi, kuanzia tukiwa kule Ndagalu, kuanzia tukiwa Ikumbili. Naona pia unaona ndio haya haya yanafanana na hapa. Swala zima la feedback, swala zima la kushughulikia mambo madogo madogo. I don't think kama tunahitaji mtu awe na changamoto ya jina kwa miaka 3 au 4. Haitupi taswira nzuri sana mbele ya umma kama tunashughulikia matatizo ya watumishi. Sasa kingine anasema Mwalimu Julius Joseph anasema kwa walimu tuna taratibu nzuri sana za kuwahamisha walimu. Alafu kuna maelekezo ambayo ni ya wazi ya Mheshimiwa Rais, usimhamishe mtu kama huna fedha ya kumlipa. Sasa mimi nataka kusema hili jambo, Mheshimiwa Mbunge, tutakachokifanya mimi nitamwambia huyu pia afike Jumanne ofisini kwangu, yeye na watu wenye kesi kama za kwake, kwamba wamehamishwa zamani, kuna watu wamelipwa fedha za mbele lakini hazijalipwa.
Mheshimiwa mbunge ambaye ndio mgeni rasmi, mimi niseme tu kwamba siku zote majibu ya mkurugenzi huwa yanaridhisha kwa kiwango kikubwa, na mimi ninamwamini kwamba hayo anayoyasema ndiyo kweli, tunaenda kuyafanyia kazi ili kuhakikisha kwamba kero za msingi za watumishi wetu hususan katika hizi ngazi za chini zinaenda sasa angalau kupungua, kwa sababu sio waongo kwamba zitaondoka kabisa, tunaenda kuzipunguza kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo mimi nikushukuru mkurugenzi kwa majibu hayo, na ni ukweli usiopingika kwamba tulikuwa Kabila, tulikuwa Magu, tumekutana na watumishi, na kwa kweli ndani ya muda mchache tu kero nyingi zimeanza kupata majibu. Kwa hiyo hongera ofisi ya mkurugenzi. Mimi niseme kwa kifupi sana kama nilivyoelekezwa kwamba kuna swala la wajibu na haki, na hili ndio linaleta amani na maendeleo kwa ujumla wake. Kwa hiyo haya ni ya msingi sana. Watumishi wanatuletea ujumbe mahususi kwamba wametekeleza wajibu wao, kwamba walienda shule wakasoma katika maeneo yao mbalimbali, lakini waliomba kazi wakaajiriwa na serikali ya Tanzania kwa kukidhi vigezo vya elimu na ujuzi na mahitaji ya kazi husika, kwa maana ya behavior ya kazi husika, wakapata kazi. Lakini wanachotuambia ni kwamba wanafanya kazi zao vizuri sana kwa jinsi ambavyo job description za kwao zinaelezea. Wanaofundisha wanafundisha, wanaoshughulika na mifugo wanafanya, wanaoshughulikia kilimo wanafanya, lakini wanachotuambia ni kwamba kuna matokeo yanaonekana kwamba shule zinafaulisha, kilimo kinaonekana, tunashughulika na masuala ya uvuvi na kadhalika, kwamba matokeo yanaonekana. Kwa hiyo ujumbe kutoka kwa wafanyakazi wetu, watumishi wetu, ni kwamba wanatekeleza wajibu wao wa msingi kulingana na kazi zao. Kwa hiyo wanachojaribu kusema sasa, sisi kama serikali tutende haki zao, wapate mishahara stahiki, wapate madaraja stahiki, wapate posho, wapate uhamisho kadri ya mujibu wa sheria na taratibu zinazoeleza.
Kwa hiyo haya ndio ambayo wanajaribu kutueleza, na sisi kama serikali tunajaribu kuwaeleza kwamba sisi ni serikali zalendo sana, serikali tiifu, serikali yenye nidhamu kubwa sana, lakini inayofanya kazi kwa ubunifu mkubwa sana. Na hayo ndio mkurugenzi amejaribu kueleza kwamba tunayo commitment kubwa sana kuhakikisha kwamba kwa sababu mmetekeleza wajibu wenu, basi tunawatendea haki kwa kiwango kikubwa sana. Ndugu mbunge, ni kwamba changamoto iliyokuwepo na tumeendelea sasa kuifanyia kazi, moja ni hiyo kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo yako ndani ya uwezo wetu kwa mujibu wa sera, kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa taratibu na kanuni, tumekuwa hatuyatendi kwa kiwango ambacho hawa watumishi wangependa kufanya. Yako ndani ya uwezo wetu, tumepewa kabisa mamlaka na miongozo na sheria inaturuhusu. Kwa mfano, hilo swala ambalo mkurugenzi ameelezea la kupandisha madaraja. Mimi mwenyewe nilikuwa mhadhiri wa kawaida Chuo Kikuu cha Dodoma, nilikuwa na PhD mpaka 2016, lakini nilipandishwa kutoka mhadhiri wa kawaida kuwa mhadhiri mwandamizi 2017 na barua nilipewa. Kwa mimi ni mhadhiri mwandamizi, nilipewa barua, lakini swala la kupewa marupurupu kulingana na cheo kingine ni swala jingine kabisa. Kwa mimi nafikiri hili tuliolianza la kuwapandisha sasa kulingana na utaratibu tuliopewa liendelee na asiwepo mmoja anayelalamika kutokupandishwa daraja, kwa sababu miongozo tumeshapewa. Kwa hiyo wapandishwe madaraja yote, tuendelee kusubiri masuala mengine ya mshahara pale ambapo serikali itakuwa na uwezo wa kutosha sasa, ambapo tuko kwenye mageuzi makubwa ya kiuchumi, kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi yetu unakuwa imara, na utakapokuwa imara basi mishahara itapandishwa. Tuendelee kuvuta subira na Mheshimiwa Rais ni mtu ambaye ameonyesha uzalendo wa hali ya juu, anawapenda Watanzania, anaipenda nchi yake. Tutapata mishahara katika muda mwafaka, lakini yaliyo ndani ya uwezo wetu tuyafanye kwa 100%. Lakini lingine ambalo limejitokeza kwamba kuna double standard, hili limejitokeza sana kwamba wengine wanafanyiwa hivi, wengine hawafanyiwi hivi, na hii ni weakness kubwa sana ambayo tumeshaijadili hasa katika idara ya utumishi, na tukaelekeza kwamba sasa wenzetu wa utumishi wabadilike, la sivyo kwa kweli hatuwezi kuvumilia hii hali. Sisi tumeletwa hapa kwa kuaminiwa, na lazima tuoneshe kwamba Mheshimiwa Rais alitupatia imani hii kwamba hakufanya makosa. Ni lazima hizi changamoto ambazo ziko ndani ya uwezo wetu tuzishughulikie.
Kama ambavyo umeahidi kukutana nao Jumanne, kutana nao, na mimi sina shaka na wewe. Ndio maana nimeanzisha programu hii ya kukutana na watumishi. Ningekuwa na mashaka singeitisha watumishi, kwa sababu kikao hiki kisingeleta tija. Ninaamini kwamba kikao hiki kitaleta tija. Wangapi wamefurahi kuwa na kikao hiki? Asanteni sana. Wetu wa wilaya, kama ambavyo mimi nakufahamu, endelea kufanya kazi hiyo ambayo Mheshimiwa Rais amekuamini akakutuma kwetu kwa ajili ya kuweza kusaidia. Ndugu zangu watumishi, mimi niliona hamna mahala pengine pa kusoma. Nilijua hivyo kwa sababu napokea malalamiko kwenye simu, sema nikiona kuanzisha jambo hili. Yako mawili ambayo kwa kweli yanabidi yazungumzwe kwenye level ya kitaifa. Swala la mikopo kwa maana ya penalty huwa kubwa sana, ili kwa kweli haliwezi kutatuliwa hapa. Ninaomba nilichukue na tulifanyie kazi kwenye level ya kitaifa. Lakini pia malimbikizo ya mishahara, kuna wengine mlitolewa, kuna wengine linalo, kwa sababu dai mengine yamepelekwa TAMISEMI, ngoja tuyashughulikie huko. Ninajua nchi ni kubwa na mahitaji ni mengi, lakini tutaona namna ya kuweza kufuatilia kwa ukaribu zaidi kadri nchi inapopata uwezo wake, angalau Magu tuweze kupata fedha hizo na ziweze kulipa hayo madai. Ili naomba nalo nilichukue. Ndugu zangu, swala la mishahara, Nataka tu niwaambie, kuongoza nchi ni shida sana. Unajua, nimezungumza vizuri Mwandeti kwamba ni haki yako, na kweli ni haki yako, lakini ujue wanaoandaa sheria.